Kwa tabu sana naweza nikasema hivi kwa sababu kama timu zilikuwa zimebalance.
Mimi nimepata kwa tabu magoli kwa sababu moja, sio kwa sababu ya uwezo wa Simba. Mimi nimepata tabu kwa sababu ya refa kunitengenezea mazingira magumu. Mpira refa alikuwa anaufanya uwe mgumu sana kwa Yanga, si umeelewa? Ila Yanga kutokana na professional yao, sawa, ndio maana wameweza kutulia na quality yao kubwa walikuwa nayo, wameweza kutengeneza forcing ya kuweza kupata matokeo. Lakini bila hivyo mpira leo Yanga pangeondoka patupu. Yaani refa angekuwa mzuri leo, Simba angekula goli 5 tena.
Lakini mwasikia watani wako wanavyosema refa ndio tatizo, wewe unasema refa tena ndio tatizo.
Sasa wewe mnadhani pia wewe mwenyewe ulikuwa ndani, naomba nikwambie ukweli.
Tuelewe vipi?
Yaani wewe mwenyewe ulikuwa ndani, ulichojionea wewe ni nini? Hivi pasipokuwa refa, sawa, hawa leo angekula ngapi? Kwa sababu kila kitu mimi nimemzidi kusema ukweli leo. Sijui umeelewa? Kila kitu, yani alikuwa anashindwa kutengeneza mashambulizi, mpira alikuwa anachezea kwake, sijui umeelewa? Yaani nimemzidi karibu kila kitu. Sijui umeelewa? Shida ni kwamba ni moja tu. Ni swala la refa tu. Ni swala la refa, lakini matokeo yani kivyovyote leo ilikuwa nashinda. Yaani leo ilikuwa nashinda goli nyingi sana, nisikufiche. Ilikuwa nashinda goli nyingi. Simba wanatakiwa wapate muda wa kuendelea kukijenga kikosi chao. Na kingine wasisahau, mimi kila siku nawaambia tangu wamesajili, nawaambia mmeleta maingizo mapya, lakini quality ya watu mlioileta, sawa, Simba na Yanga sasa hivi ni kubwa Afrika. Quality ya wachezaji mlioileta ni ndogo. Si umeelewa? Ni sawa sawa na wachezaji ambao wanapatikana Namungo, wapi KMC, wapi kadi wachezaji wa kawaida. Si umeelewa? Yaani wachezaji ambao wanaweza kucompete kweli na Yanga ni wachache sana pale ndani. Simba waache ile kulealea, waache mazoea, waingie sokoni, watie pesa, waeke hela, walete wachezaji wa kucheza na Yanga. Bila hivyo Yanga atawafunga mpaka kiama. Mimi nakwambia Yanga atawafunga mpaka kiama. Simba hamna timu ya kucompete na Yanga kwa in term of quality. Wachezaji wao wana quality ndogo, ila wanachojifanya wanajituma ili kukuonesha hiko. Wachezaji wangapi wametoka kwa misuli wa Simba? Wachezaji wawili.
Wamevunjwa.
Kagoma, hapana, hajavunjwa na mtu. Kagoma katoka mwenyewe na msuli. Beki wake wakati katoka mwenyewe kwa tatizo la msuli. Sijui umeelewa? Yaani unakuja kuona kabisa kwamba shida, unakuja kuona kabisa kwamba
Ongea ukweli.
shida iliyokuwepo pale, sawa, ni kwamba wametumia nguvu nyingi sana kucheza hii mechi, ila quality yao ni ndogo. Wewe umeona kuna tuseme attacking gani wameitengeneza pale mbele, ambao unaona kabisa hii this is movement zaidi ya Kibu kutumia uwezo binafsi, kwa sababu alichofanya leo ni Kibu tu kutumia uwezo wake binafsi, ngungwa ngungwa zile, ndio maana wakapata hata attack.
Na ndio mchezaji ambaye amewasumbua sana.
Yani kwa upande wa Kibu nampa hongera kidogo, amefanya kitu, lakini kwa kuangalia mfumo kweli kwamba wanatengeneza njia zinaonekana, mpira unapita pale, Simba bado. Debora ni mchezaji ila anahitaji watu, sijui umeelewa, watu mlemwekea wale bado ni wachezaji wa kawaida, tieni pesa, sijui labda Mutale atakapokuja.
Tumalizie gap la pointi 5 ambalo mmeliweka mpaka sasa hivi na Simba. Licha ya kwamba mna mechi chache kwenye mzunguko wa kwanza wa ligi, inawapa nguvu kiasi gani nyinyi?
Kwa Yanga swala la kuchukua ubingwa hiyo sio story wala sio nini. Hii ni jambo la kawaida kwa sasa hivi. Unajua unapotia pesa, unapowekeza tegemea kupata kizuri, si umeelewa? Yanga kwa sasa hivi, yani swala la ubingwa nyinyi ni pi, you know pi. 22 ya 7 au 3.14, sijui unanielewa? Hiyo ni pi, yani ni swala la lazima, sijui unanielewa? Yanga kuchukua ubingwa ni lazima. Huyu ni mtani wangu, lazima nikikutana naye kutengeneza tu atmosphere fulani ya ushindani, lakini kiukweli bado hajaweza kushindana na mimi. Ukitaka kuamini hilo, kati ya mechi ya Simba na Yanga, kati ya mechi ya Simba na Yanga na mechi ya Yanga na Azam, ipi mechi ambayo unaiona ina ufundi uwanjani? Kuwa mkweli, utagundua na Azam sisi tunacheza kweli mechi, kwa sababu ukikosea unapigwa. Sio umeelewa kwamba unamuona mtu anatengeneza mashambulizi. Simba hana afanyi iko kitu, anategemea Ndorute, bahati nasibu, Kibu atoke huko Mabila apige golini. Ndio anachokitegemea Simba. Ila ile formation ya kwamba wanasuka mashambulizi haionekani. Tuongee ukweli, na Simba wanalemaa kila siku msipoambia ukweli. Wanatakiwa waingie sokoni watajiri wachezaji wa maana. Yanga ana Dube, Yanga ana Aziz Ki, Yanga ana Pacome, Yanga na Yao Yao, ana Boka. Wachezaji hao unawaona walivyo, ni quality ya maana. Haya, njoo rudi kwao.
Hiyo ya kwenu ni information gani inayotengenezwa pale?
Kwa staili hiyo mimi nawapenda wabaki hivyo hivyo na ubishi wao. Sisi tutachukua ubingwa mpaka waje na barua ipite kwa Mama Samia, ndio tutawaambia sasa mnaweza tukawapata draw.
Kayoko ndio mchezaji wenu na Kayoko ndo namba 9 wenu.
Bila hivyo tutawapiga mpaka basi.
Sikiliza, Kayoko ndo namba.
Asante.
Simba!